Kusimamia masuala ya kisheria, lakini pia kuhakikisha kwamba jukumu lake kubwa la msingi la kuwepo kwa utulivu, kuwepo kwa amani katika nchi na katika maeneo ambayo tunayasimamia, kwamba jukumu hilo la usalama linaimarika zaidi na utulivu unakuwa wa hali ya juu. Kwa hiyo msimamo wa jeshi la polisi ni kwamba maandamano haya yamepigwa marufuku, ni kinyume na sheria kutokana na baadhi ya matamko yenye viashiria vya uvunjifu wa amani ambayo yametolewa mara kadhaa na baadhi ya viongozi wa juu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kutokana na sababu hiyo, jeshi imepiga marufuku na kuyaona kwamba maandamano hayo sio ya amani kama wanavyotamka, yana viashiria vikubwa vya kutosha vya uvunjifu wa amani. Wametamka matamko mbalimbali kadhaa yenye viashiria ambavyo vimesababisha jeshi la polisi kama taasisi ya kisheria kuhakikisha amani na utulivu unaendelea yapigwe marufuku. Maandamano yale yamepigwa marufuku, na ukifanya kinyume sasa, wao wametoa taarifa na sisi tumewapa taarifa, ukifanya kinyume tutachukua hatua kali za kisheria za kuyazuia na kushughulika na watu watakaojihusisha na maandamano hayo vikali kwa mujibu wa sheria.
Licha ya tamko la jeshi la polisi, lakini pia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nao pia wametoa tamko lao la kuwa maandamano yako pale pale. Pengine kwa wale ambao wanataka kushiriki maandamano kwa siku ya kesho na wananchi wengine kwa ujumla wao, ushauri wa jeshi la polisi ni upi?
Kusema kweli, tunaposema yamepigwa marufuku tunamaanisha, na tunawashauri watu ambao hawapendi mzaha wasithubutu, wasijaribu. Maandamano haya yamepigwa marufuku, ni kinyume na sheria. Matamko ya baadhi ya viongozi wakuu wa chama hicho yameashiria sana kuwepo kwa uvunjifu wa amani, na hayatakuwa ya amani kama wanavyosema. Tunajua mikakati yote mikubwa ya kuvunjika kwa amani kwa kupitia maandamano hayo ambao wao wanadai ni ya amani, lakini sisi ndio wasimamizi wa sheria. Tunajua kwamba maandamano hayo hayatakuwa ya amani, na kwa sababu hiyo tumeyapiga marufuku na tunayaona ni kinyume na sheria, tofauti na wao wanavyoyaelezea. Kwa hiyo watu wasishiriki, watu wametoka mikoani wasithubutu kushiriki, lakini hata hawa watu wa Dar es Salaam wasithubutu. Na tukisema hivi tunamaanisha hivyo. Maandamano hayo yamepigwa marufuku, ni kinyume na sheria, na jeshi kama taasisi imekwisha toa tamko kwamba watu wasishiriki, wasijitokeze, lakini watu wema waendelee na shughuli zao za kawaida mbalimbali za ujenzi wa taifa katika masuala ya kiuchumi na masuala mengine ambayo yapo ambayo yanasaidia watu kujenga ustawi wa maeneo yao.
Kwa kuhitimisha.